Habari wakati huu, karibu sana United TZA, na nitapenda kuzungumza leo kuhusu staili au njia ambayo Ineos wanatumia kufanya usajili ukilinganisha na jinsi ambavyo klabu ilikuwa ikifanya usajili kabla Ineos hawajachukua timu. Nimeanza kuona maoni kadhaa ya watu wakianza kulalamikia Ineos, lakini kwa upande mwingine kuna wengine ambao wanafikiri kwamba Ineos wanafanya vizuri sana katika staili yao mpya ya usajili. Ni aina gani ya usajili ambao Ineos wanaitumia na kwa nini kunakuwa na maoni tofauti tofauti kuhusu hilo? Karibu sana, ni hapa hapa United TZA.
Dive into the world of sports with United TZA.
Kwa hiyo napenda tuzungumze kuhusu staili ya Ineos ya usajili. Ikiwa umefuatilia vizuri, utagundua toka Ineos waingie katika klabu hii, kwanza kuna vitu kadhaa ambavyo wanavifanya tofauti na vile ambavyo tulizoea kufanyika katika klabu yetu ya Manchester United. Kwanza ni aina ya wachezaji ambao wanasajiliwa. Pili ni mikataba ambayo wanawapa wachezaji hao ambao wanasajiliwa. Tunataka tulinganishe na jinsi ambavyo ilikuwa ikifanyika zamani, lakini pia na tuone sasa, alafu wewe mwenyewe nitakuacha uamue, je, Ineos wanafanya vizuri ama wanazidi kuharibu klabu? Karibu sana. Kwa mfano, nataka nikupitia mifano kadhaa ya usajili wa hivi karibuni tuweze kuona tofauti ya kila ambacho kilikuwa kinafanyika zamani na kila ambacho Ineos sasa hivi wanafanya. Kwa mfano, utaweza kugundua kwamba hivi karibuni Manchester imekuwa ikifanya usajili mkubwa sana wa vijana wadogo chini ya miaka 20 kushuka chini. Kwa mfano, tumepata taarifa ya kwamba wanakamilisha usajili kwa Ayden Heaven kutoka Arsenal. Kuna Seko Okone miaka 18, Evan miaka 18, Chido Obi-Martin miaka 17 kutoka Arsenal, Diego Leon kutoka Paraguay na miaka 17, Samuel Rusali alisajiliwa pia na miaka 17, Overy ana miaka 18, Dorgu ambaye anakaribia kukamilisha usajili ya miaka 20, Leny Yoro ana miaka 19. Umeona nini hapo? Wote hawa ni wachezaji ambao ni wadogo ambao bado hata hawajafikia ile potential kubwa ambayo watu wanatarajia wafikie. Na ukiangalia mtu kama Leny Yoro, mtu kama Patrick Dorgu, wanasajiliwa moja kwa moja kwenda kwenye timu ya wakubwa licha ya umri wao. Hiki ni kitu tofauti cha kwanza ambacho zamani kilikuwa akifanyika katika maisha ya Glazers, katika uongozi wa klabu. Tulikuwa tuna tabia ya kusajili wachezaji ambao wana majina makubwa, lakini pia wengine walikuwa na umri mkubwa, halafu ilikuwa haitulipi mara nyingi. Hiyo moja. Angalia umri wa hawa ambao wanasajiliwa kwenye academy, lakini pia ambao wanaleta katika timu ya watu wazima. Wengi wana umri mdogo, hata ukiangalia na watu wengine kama Rasmus Højlund na wengine wachezaji ambao kidogo umri wao uko chini kidogo. Lakini jambo la pili pia ni aina ya mikataba ambayo wachezaji hawa wanapewa. Kwa mfano ni mmoja ni Patrick Dorgu ambaye anakaribia kukamilisha usajili. Taarifa zinasema kwamba atalipwa paundi 30,000 kwa wiki na katika miaka yake minne, alafu mwaka wa mwisho wa tano taarifa zinasema kwamba atalipwa na paundi 50,000 kwa wiki. Unaweza ukaona mshahara jinsi gani ni mshahara mdogo sana kulinganisha na watu kama akina Marcus Rashford, kama akina Casemiro, mishahara mikubwa ambayo wanachukua. Maanake haya ni mabadiliko katika aina ya watu ambao wanasajiliwa, lakini pia mishahara ambayo watu hawa wanapewa. Kwa hiyo mimi nafikiri Ineos kuna kitu ambacho wanapenda kutengeneza tofauti na vile ambavyo tumezoea. Taarifa pia zinasema kwamba Chido Obi-Martin pamoja na Ayden Heaven hawa wanaletwa si kama academy kabisa kabisa, lakini taarifa ni kwamba hawa wanakuja kuwa kama backup player wa kuja kuingia kwenye timu ya wakubwa haraka iwezekanavyo, lakini pia kutumika pindi ambapo wanaweza kutakiwa kutumika katika timu ya watu wazima. Kwa hiyo inaonekana kama lengo kuu la Ineos ni kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji wa akiba, wachezaji wenye umri mdogo ambao wanakula mshahara mdogo, lakini pia kwa sababu ni wadogo wanakula mshahara mdogo, lakini pia wamechukuliwa pesa ndogo, manake investment yao pia ni ndogo, lakini manake ni kwamba hata matarajio ya mashabiki, matarajio ya klabu ni madogo, lakini pia wanapata muda wa kuweza kuzoea ile pressure ya kuingia kwenye timu ya Manchester United mpaka wanafika umri mkubwa ambao tayari washafika potential yao na tayari wanakuwa wameshazoea kucheza chini ya msukumo mkubwa sana wa klabu kubwa kama Manchester United. Kwa hiyo nafikiri wanafanya vizuri kwa sababu hii ni njia yao ya kuimarisha kikosi, kutengeneza kikosi cha muda mrefu cha baadaye ambacho kitakuwa na mastaa ambao wametengenezwa pale pale badala ya kununua watu wenye majina makubwa. Zamani Tulikuwa tukinunua wachezaji wenye umri mkubwa ambao wameshamaliza soka lao huko katika klabu zingine, wameshachukua makombe yote, alafu wanakuja kumalizia soka Manchester United. Jambo moja, wanakuwa na umri mkubwa, wanakuwa wamechoka. Lakini pia jambo la tatu, kwa sababu tulikuwa tunawatoa kwenye klabu zingine ambazo wameshakula maisha makubwa, tunawajibika kuwapa mikataba minono, lakini pia yenye pesa nyingi sana. Nitakupa mfano kadhaa hapa. Casemiro alisajiliwa Manchester akiwa na miaka 30. Ameshashinda kila kitu katika Real Madrid. Cristiano Ronaldo aliporudi mara pili alikuwa na miaka 36. Edinson Cavani alikuwa na miaka 33. Rafa Varane alikuwa na miaka 28 kwenda 29 hivi. Alexis Sanchez alikuwa na miaka 29. Hii ni mifano michache ya wale ambao tumesajili kwa pesa nyingi sana. Wote hawa naongelea, wote hawa ni watu ambao walikuwa wanakula 350 plus kwa wiki. 350,000 plus kwa wiki, paundi milioni, paundi 350,000 kwa wiki kwenda juu. Lakini angalia umri wao, lakini pia angalia mafanikio ambayo washapata. Maanake watu hawa kwanza wakija hawatakupa 100% ya kile ambacho unahitaji kwa sababu wameshafanikiwa kila kitu. Pili, hawa ni hatari kubwa sana. Wakidrop, wakifeli inakuwa ni big failure kwa sababu umeinvest hela nyingi, lakini pia huwezi kuwatoa klabuni, kuwauza kwa sababu hakuna atakayekubali kuwalipa mshahara unaowalipa wewe. Kwa mwisho wa siku unakula hasara ya kuwalipa pesa nyingi, lakini pia wakidrop huwezi kuwauza, lakini pia they don't give 100% kwa sababu ya mafanikio yao. Hii ni hasara kubwa, lakini pia kwa sababu unakuwa umeinvest sana kwao, maanake wakifeli kwako inakuwa imekuwa hasara kuliko hawa akina Chido Obi Martin ambao unawachukua kwa pesa ndogo, wengine bure. Wakija manake riski ni ndogo. Yani it's like ni kama kufanya biashara tu, manake riski yao ni ndogo. Wasipofanikiwa, yani wakija kwa mfano Chido Obi Martin ukamcheza mechi ya kwanza ya pili msimu mmoja ukaona hafai, ukaona hajafikia ile potential ambayo anataka kufikia, muda wote atakuwa na miaka 21 au 22 bado anauzika. Maana unaweza ukamuuza kwa sababu riski ni ndogo, akaenda mahala pengine akatafuta maisha mengine. Lakini pia kumbuka hujainvest pesa nyingi sana, kwa hiyo huyu haja kuingiza kwenye hasara. Mwisho wa siku haya mambo ambayo yalifanyika zamani ndio mambo ambayo yamefanya mpaka leo kumekuwa na haya mambo ya PSR. Mpaka leo klabu inataka kumuuza Alejandro Garnacho kwa sababu ya mambo hayo, kwa sababu ya biashara hizi ambazo zikifanyika zamani alafu zinakuja kutukost sasa hivi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho nimekigundua ambacho Ineos anajaribu kufanya. Anajaribu kuandaa timu ya watoto wadogo ambayo itakuja kuingia kwenye kikosi cha watu wazima, lakini ni talented players ambao wanatafutwa, sio kwamba ni wachezaji wa kawaida. Ukiangalia wachezaji wote hawa wanaosajiliwa hawa ni vijana wote, ukiangalia kwa umri wao ni wale ambao wana vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo maana yake klabu inaamini kwamba baadaye wanaweza kuja kuwa na potential kubwa sana ya kuisaidia klabu katika misimu inayokuja katika siku za usoni. Binafsi nafurahia hii style, lakini ningependa pia kujua maoni yako. Hii style mpya ya Ineos ya kufanya usajili, je, unaionaje? Je, unafikiri inaweza kutufikisha nchi ya ahadi? Je, inaweza kutusaidia wakati tunapojenga timu ya wakati ujao? Ningependa sana kwenye comment hapo unaweza kuniandikia maoni yako ya kile ambacho unafikiri klabu inafanya na kuona kama kinaweza kutupeleka kule ambako tunataka kufika. Lakini pia hakikisha kwamba una subscribe hapo chini ili usiweze kupitwa na habari zote ambazo zinakujia kupitia channel yetu hii pendwa ya Manchester United kwa lugha hadhimu ya Kiswahili. Lakini pia unaweza kutufuata kule Instagram, katika mtandao wa TikTok na X. Kote huko tunapatikana kwa jina hilo la United_TZA. Karibu sana.
Dive into the world of sports with United TZA.